Sema Roho Mtakatifu, naomba unifundishe jioni ya leo. Roho Mtakatifu, naomba unifundishe jioni ya leo. Nipe nguvu ya kushindana katika dunia hii kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi, naomba ukae. Naomba ukae. Sasa andika somo langu, nyota yako ndiyo inayokupigania. Nyota yako ndiyo inayokupigania. Nyota yako ndiyo inayokupigania. Kimsingi dunia ina vitu vingi ambavyo ni mapambano. Na ukiwa unaishi duniani lazima utambue kwamba dunia hii ni vita. Dunia ni uwanja wa mapambano. Dunia ni uwanja wa fighting. Na lazima ukubali na uwe tayari kupigana vita katika dunia hii ambayo tunaishi. Na tunavyo vita vingi na vita mbalimbali ambavyo tunaviishi hapa duniani. Na kanuni ya vita lazima upigane, na kupigana kwako uwe tayari kwa ajili ya ushindi kwa vita ambavyo uko tayari kupigana navyo. Sasa kama wewe ni mmoja pia ya watu ambao uko duniani na ukashindwa kuelewa na kutambua kama dunia upo katika vita, utapata wakati mgumu sana kuwa mtu wa kushinda vita vya duniani. Watu wa Mungu, tuna vita hapa duniani. Tunazidiana vita, lakini tunavyo vita. Kuna mtu ana vita vya afya, kuna watu wana vita vya ndoa. Anahitaji apate mke ama anahitaji apate mme, hiyo ni vita vyake. Kuna mtu ana vita vya uchumi, wengine wana vita ya biashara, wengine wana vita vya kazi, mwingine ana vita vya maisha tu, mwingine ana vita vya ujenzi. Dunia ni vita, vita, vita. Na vita hivi kuna ambavyo vinawashinda kabisa na vinawakatisha tamaa, wengine kurudi nyuma, wengine kushindwa, wengine kupoteza maisha kwa ajili ya vita vya dunia. Hivi ni vita automatic, vita halisi, asilia, ambavyo lazima mwanadamu avipate na apigane navyo. Kitu ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako ili kuweza kushinda vita vya dunia, nyota iliyomo ndani yako imebeba sehemu kubwa sana ya kukushindia vita, kukupigania vita na kushinda. Nyota iliyomo ndani yako imebeba sehemu kubwa sana kukupigania vita vya dunia na kukushindia vita vya dunia. Mwanadamu, hakuna mtu asiyekuwa na nyota. Tunazidiana tu ule nguvu ya nyota, ila kila mtu ana nyota ya kwake. Na kuna watu wana nyota zaidi ya tatu, kuna watu wana nyota zaidi ya nne, na kuna watu wana nyota zaidi ya 10 ndani. Na kuna mtu ana nyota moja tu, na bahati mbaya ile nyota moja alionayo ikichukuliwa ndo basi. Na kuna watu wana nyota zaidi ya tatu. Kuna mtu ana nyota ya watu, kuna mtu ana nyota ya kupendwa, kuna mtu ana nyota ya pesa, kuna mtu ana nyota ya biashara, kuna mtu ana nyota ya mvuto, kuna mtu ana nyota ya kuongea, kuna mtu ana nyota ya tumbo, ana nyota. Nyota ziko nyingi. Na Naposema nyota ziko nyingi, asili za nyota ziko kama 12. Ni 12. Kuna mtu anaweza kawa katika nyota 12, unaweza ukawa na neema ya nyota hata 3. Unaweza kuwa na neema ya nyota hata 4. Unaweza kuwa na neema hata nyota 5. Na unaweza kuwa na neema hata ya nyota 2. Na kuna yule ana nyota moja, lakini nyota aliyonayo ni nyota moja, lakini nyota ya asubuhi, ni nyota ya alfajiri. Kumbuka, nyota ya asubuhi ni nyota yenye nguvu, ina include vitu vingi sana kwenye maisha ya mtu. Nimewafundisha kwa habari ya nyota ya asubuhi. Mungu anaweza akakupa nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi. Hebu kuna mtu anaweza kawa na nyota moja, lakini ni nyota ya alfajiri ambayo ina nguvu sana. Mng'ao wake huwa ni mkubwa sana. Neema hiyo ni kubwa sana. Nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi. Una nyota moja tu, lakini ni nyota ya asubuhi, ambayo nyota hiyo alikuwa nayo pia Bwana Yesu alikuwa na hiyo nyota ambayo ni nyota ya asubuhi. Amen. Sema amen. Sema tena amen. Nyota, hebu tuiangalie nyota ya asubuhi. Nakumbuka niliwafundisha ilikuwa ni Ufunuo wa Yohana, eh? Mungu wangu, hatukuwa na watu hapo. Ufunuo wa Yohana sura ya ngapi? Kuna ambao tulikuwa nao pamoja. Ni Ufunuo wa Yohana 21. Mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Naomba kabla tujasoma Ufunuo wa Yohana hiyo 21, hebu tuanze kusoma ili tuweze kuona nyota ya asubuhi. Fungua Ufunuo wa Yohana ile sura ya 22 na ule mstari wa 16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu. Ufunuo wa Yohana 22:16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Ni Yesu Kristo pia alikuwa amebeba nyota ya asubuhi. Alikuwa amebeba nyota ya asubuhi. Amen. Mtu anaweza kawa na nyota moja, lakini ni nyota kubwa ya asubuhi, ya alfajiri. Nyota hii inakuwa imeinclude vitu vingi sana kwenye maisha ya mtu. Na mtu mwenye nyota ya alfajiri, nyota ya asubuhi, si mtu ambaye unaweza ukapigana naye vita na ukamshinda vile vita. Si mtu ambaye unaweza kugombana naye na ukamshinda. Sio rahisi sana. Kwa maana upendeleo wa kimungu unakuwa ni mkuu sana kwake. Watu umappreciate, watu umtetea, watu umsimamia kwa sababu ya ile nyota ya alfajiri. Nyota ya alfajiri, nyota ya asubuhi ina include mali, inakusanya watu kwa ajili ya maisha ya yule mtu. Na ndio maana katika dunia hii watu wa Mungu natakiwa ufahamu ya kwamba kushinda vita vya dunia, kushinda vita vya dunia ni ule uwezo wa ile nyota iliyomo ndani yako. Sasa angalia umeshinda nini hapa duniani. Kujenga ni vita. Kuwa na kitu kikubwa cha kuweza kumiliki hapa duniani na ukawa nacho ukakiendesha, Ujue ni nyota yako imekushindia vita ili uweze kuwa na hicho kitu. Kanisa, mnielewe hivi, mnielewe hivi. Asili ya dunia ni mabaya. Asili ya dunia ni uovu. Na mkuu wa dunia ni shetani. Shetani atamani uweze kupata kitu cha kukuchekesha. Shetani atamani uweze kufaulu. Nia ya shetani anatamani ushindwe, uaibike, uwe mtu ambao una kitu. Na ndio maana shetani anajua ili akushinde vita hapa duniani lazima aibe nyota yako. Ili akushinde wewe hapa duniani lazima adili na nyota yako, ama ififize, ama ibe, ama iwekee giza, ama aitumie mtu mwingine, ili yule mtu aweze kushinda hapa duniani, wewe usiweze kushinda. Kushinda vita duniani ni aje? Labda napoongelea vita, wewe unahisi vita vya ngumi, wewe unahisi vita vya risasi, wewe unahisi vita vya kupigana mapanga eti eh? Kushinda vita hapa duniani ni kufaulu kupata kitu ukiwa hapa duniani, tena kile kitu kikubwa, kitu fulani. Na labda nikutajie unielewe vizuri. Kushinda vita hapa duniani, namba moja kwanza ni kufaulu kushinda ndoto zako, ama kufaulu maono. Kufaulu maono yako. Ukiona umefaulu maono, watu wa Mungu uelewe kwamba umefaulu maono yako, hatima yako, your destiny. Ujue kwamba umemshinda vita, umeshinda vita vya dunia. Na nyota ya mtu ni sababu kubwa ya kumsaidia mtu hawezi kufaulu ndoto, hawezi kushinda hatima yake. Hatima yako ni rahisi sana uishinde kama nyota yako bado ina nguvu, kama nyota yako bado ina uwezo ndani. Ikiwa nyota yako imeshafifizwa, imeshachukuliwa, imeshaibiwa, si rahisi kushinda vision zako, si rahisi kushinda ndoto, si rahisi kushinda maono yako. Kwa hiyo kuishinda dunia, vita vya dunia namba moja, lazima ushinde maono, ushinde, ufaulu maono yako, ufaulu maono yako. Namba mbili, kushinda vita vya dunia, nyota inakusaidia kushinda vita vya dunia ni kupokea vitu vya maana. Kupokea vitu vya maana. Na mimi huwa nakwambia maono ya pili ni ndoa. Maono ya pili ni ndoa. Watu wa Mungu, usiende mbali. Ukiona umefaulu maono ya kwanza ya kujitambua ni nani, lazima maono ya pili ni ndoa. Nyota yako inaweza kukusaidia kupigana vita uweze kushinda ndoa, ama kuoa ama kuolewa. Ni nyota. Inategemea tu ni pale ambapo nyota yako itakapoonekana ili mume wako akupende. Ni pale nyota yako itakapoonekana ili mke wako akukubali. Nyota ni sababu ya kukuunganisha kati yako wewe na mwenzi wako, kati yako wewe na mkeo, kati yako wewe na mmeo, kati yako wewe yani ni sababu ya kukuunganisha kati yako wewe na mke wako, ama kati yako wewe na mme wako. Kwa hiyo ukifaulu kuunganishwa na mme, kuunganishwa na mke, ina maana umeshinda vita vya dunia. Nyota imekusaidia uweze kushinda vita vya kuunganishwa na mwanaume ama kuunganishwa na mwanamke. Nisikilize kanisa, unaweza ukawa ni mwanaume mwenye sifa zote, ni mwanaume mwenye sifa zote, na una sifa inayofaa, unajua kutafuta hela, sura yako ni nzuri, uko vizuri, lakini adui akikuibia nyota, unaweza ukapata kazi ngumu sana kuungamanishwa na mwanamke. Unaweza ukachumbia zaidi ya wanawake 5, 10, lakini msiweze kukaa pamoja. Asikukubali, asikubali. Unaweza ukachumbia zaidi ya wanawake hata 20, msikubaliane kufikia hatima ya ndoa. Kitu hicho unatakiwa ufahamu ya kwamba nyota ina shida fulani, kuna namna. Maana mme ili akupende, mwanamke ili akukubali, kuna sehemu ya nyota ambayo imo ndani inamvutia, imemvutia, amependezwa na wewe, amefurahishwa na wewe. Ni ile nyota ndio inamuonesha, Ndio inamwangazia, ni ile nuru ya nyota iliyomo ndani yako inamwangazia yule mwanaume ama yule mwanamke ili akupende na akubali uwe mme. Sasa kuwa makini sana kwa hivi vitu ninavyofundisha. Ndio maana ukiona mtu amekupenda, kuna nyota imeonekana. Adui wa maisha yako anachokifanya, anaanza kupigana ile nyota ambayo imeonekana ili mtu akupende, imeonekana ili mtu akufurahie. Anaanza kupigana tena ili aififize, anaanza kupambana tena ili aitoe. Akififiza tena, mwanamke aliyekupenda anakuchukia tena. Na bahati mbaya, ikiwa mjafikia ndoto za ndoa, hamjaoana, inakuwa ni hatari. Ni at least basi waififize nyota mmeshakuwa ndani ya ndoa. Ndio wale ambao wanaishi tu ndani ya ndoa kwa sababu wameshaoana na wameshazaa watoto, lakini mapenzi na upendo hauipo tena. Kuna moja nyota pale imeshafifizwa. Nani ananielewa? Aseme amen. Sema tena amen. Kwa hiyo unaona vita vya dunia, lazima nyota yako inahusika kukupigania. Shetani atazuia wanaume, shetani atazuia wanawake, lakini nyota inapozidi kuonekana, inapozidi kung'aa zaidi, inawaleta, inamleta mke wako, inamleta mume wako. Anazuia, lakini nyota inazidi kung'aa zaidi, analeta. Na anapowaleta, ninamaanisha kwamba ukipata neema hiyo umeshinda, unakuwa umeshinda vita. Kwa hiyo kushinda vita vya dunia ninategemea na nguvu ya nyota yako, inategemea na watu wa Mungu. Mwelevi, nataka niongee hichi kitu na nakirudia sana kukiongea, nakirudia sana kukiongea. Nimesema kupata aina ya kitu, kupata aina ya kitu chenye thamani inategemea na ile nguvu ya nyota yako jinsi ilivyong'aa. Kama iling'aa zaidi, ikamulika zaidi, nuru ikaonekana zaidi, ndivyo itakavyokuletea mtu wa thamani ama kitu cha thamani. Ukienda ziwani kuvua, wale wavuvi ambao wanavua usiku na yale machemli yale, amen, samaki ili wafate waje, huwa wanafata nini? Mwanga, si ndio hivyo eh? Wanafata ule mwanga na wanahakikisha chemli zao ziwe na mwanga mkali. Zinapokuwa na mwanga mkali, ndivyo wale samaki wakubwa wanafata ule mwanga. Wanapofata ule mwanga, ni rahisi kuwavua wale samaki. Ina maana mwanga ukiwa hafifu, samaki wachache ndio watafika pale, na si wale wakubwa, ni wale wadogo ndio watafika pale. Ni kama wewe mwenyewe ni shahidi, ikiwa ni usiku, taa ikiwaka, kuna wadudu wanakuja kwenye taa, si ndio hivyo eh? Na wadudu wengi wengi wanakuja kwenye taa. Kwa nini taa imewaka? Taa ikizimwa, wadudu wanafanyaje? Wanapotea. Kwa ina maana mwanga inaleta vitu fulani. Nuru yako iliyomo ndani, nyota yako iliyomo ndani ndiyo inayekuletea aina fulani ya watu ama aina fulani ya vitu. Kadiri inavyokuwa inang'aa zaidi, inapokea mng'ao zaidi, inapokea nguvu zaidi, ndivyo itakavyokuletea aina fulani ya watu ama aina fulani ya vitu. Na ndio maana ni muhimu sana tena sana juu ya nyota. Sana tena sana juu ya nyota. Nyota yako ndiyo sababu kubwa ya kukushindia vita hapa duniani. Ukifungua Waamuzi, ukifungua Biblia Waamuzi ile sura ya 5 na ule mstari wa 20, Biblia imeandikwa hivi: walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Sikiliza kitu cha muhimu cha maana sana hapa.
Walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Maana yake ni hivi, hebu njoo. Na wewe njoo Lameki. Njoo. Tunapowasimamisha hawa watu wawili hapa, kinachopigana kwenye maisha yao ni nyota zao zilizomo ndani. Hizi nyota, nyota iliyomo ndani ya Lameki na nyota iliyomo ndani ya Eliudi lazima zipiganie nafasi. Lazima zipiganie namba. Lazima zipiganie kinyang'anyiro fulani. Lazima zipiganie kushindana. Nikisema hapa muanze kumchagua nani bora kati ya Lameki na Eliudi, kitakachokufanya wachague, nyota zao zitaanza kupigana. Hivi mko mnanielewa? Nyota zao zitaanza kupigana, tutashindanisha nyota zao, zitafight. Na nyota hizi zikiwa zinapigana, nyota itakayoshinda ndio nyota itakayochukua nafasi. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba katika hii sura ya 20, ndio maana Biblia inatuambia kwamba walipigana kutoka mbinguni, nyota katika mienendo yao zilipigana na Sisera. Nyota katika mienendo yao zilipigana na Sisera. Nyota ndio zinapigana. Nafasi ya mtu huwa ni nyota ndio zinapiganiaga nafasi. Mnaweza mkawa waimbaji wengi, wadada wengi, wafanyakazi wengi kazini, kinachopiganiana nafasi, vita vya ile nafasi mchukue, ni nyota zenu ndio zinapigana nafasi. Kwa hiyo wewe utachaguliwa, ni nyota yako ndio imekupigania katika vita vya kuteuliwa ofisini. Nyota yako imekupigania, umeshinda hapa duniani. Kwa hiyo tunaona kinachokushindia ili kuweza kupata nafasi fulani, kuweza kupata kitu fulani, kuweza kuwa mtu wa aina fulani ni nyota. Huwa kuna nyota ndio zinashindana. Inategemea na nguvu ya nyota iliyomo ndani ya Eliudi na nguvu ya nyota iliyomo ndani ya Lameki. Ndio tutapata mshindi. Nani atachaguliwa? Nani atashinda? Ni nyota zitapigana. Amen. Nani ananielewa vizuri? Nyota zina fight, mkakae. Nyota zinapigana. Kwa hiyo elewa kwamba duniani hapa ili kushinda kuna vita vya nyota yako na nyota ya mtu mwingine. Let me tell you this. Hebu nikwambie hivi. Dunia no empty place. Hakuna mahali patupu. Dunia hakuna mahali patupu. Dunia hakuna sehemu ambapo hakuna mtu. Inamaanisha kwamba kama mtu amekupa wewe kitu, kuna watu zaidi walikitaji hicho kitu. Kama mtu amekuja amekuchumbia, kuna watu zaidi na wewe wanahitaji ile nafasi ya uchumba. Kama mtu amekuchagua ili wewe huweze kuwa rafiki yake ama kukaa mahali fulani kikazi, kuna watu zaidi yako wewe walitaka hiyo nafasi, lakini umeishinda hiyo nafasi kwa ajili gani? Si kwamba wewe ni binti tu, ni kwa sababu ile nyota ilikupigania vile vita, ukachaguliwa wewe kuchukua ile nafasi. Haleluya. Sema amen. Kumbuka somo langu nasemaje? Nyota yako ndio inayokushindia vita. Nyota iliyomo ndani yako ndio inayokushindia vita. Nyota zinagombana. Wadada watatu wanapita pamoja, lakini nyota zao zinagombana ili nani ateuliwe, nani apewe nafasi ile, nani apendwe, nani akataliwe. Kwa maisha unayoishi hapa duniani, ili kuweza kushinda vita, watu wa Mungu, jitahidi sana kuhakikisha nyota yako ina nguvu, nyota yako iko salama, Nyota yako imekaa vizuri. Usiongelee vita, napoongelea vita usiongelee vita ya kupigana mapanga na kuambia hivi vita ambavyo nimevitaja hapa. Nimekutajia na maono, namba mbili nimekutajia ndoa, namba tatu kuwa na vitu vya thamani, ama kujenga nyumba, kuwa na kumiliki gari, ama kupokea tu vitu vikubwa vya maana ili uweze kuwa navyo. Sikilizeni niwaambieni kitu. Sio rahisi kupokea kitu, ili naomba mlielewe. It's not easy to have something. Kumiliki kitu hapa duniani sio kitu rahisi. Kuwa na kitu hapa sio rahisi. It depend, inategemea na nguvu ya nyota. Unaweza ukaomba kitu usipate. Unaweza ukamsihi mtu akupe kitu asikupe kitu. Unaweza ukajitahidi sana uwe na kitu na usiwe nacho. Kuna mtu anajitahidi sana, anatunza pesa sana ili awe hata na godoro lakini hana. Kuna mtu anapambana sana ili angalau anunue kitanda, na anatunza hela, anatunza hela, lakini kitanda hajapataga mpaka leo. Inaongelea tu vitanda. Kuna mtu unapambana uwe na simu hata smartphone hata 150,000, na unajitahidi kujitunzisha pesa ili uwe na hiyo simu. Unapambana lakini hujaipata. Nini? Nyota inategemea, nyota ndio itakuamurisha umiliki nini, uwe na nini, uwe na vitu gani kwenye maisha yako. Na pale tu nyota yako itakapoonekana, itakapokea nguvu, vitu ambavyo ungeweza kupambana sana ili uwe navyo, unaweza ukavipata kwa siku moja na sekunde. Naona mnielewi. Sema amen. Yaani vitu ambavyo umepigana sana angalau nipate na mimi simu, umepambana sana na mimi nipate gari, umepambana sana na mimi nijenge, umepambana sana na mimi niwe na godoro. Hivyo vitu siku nyota itakapopokea nguvu, itakapoonekana tu, unaweza kuvipata kwa siku hii moja na sekunde hii moja. Mtu mmoja tu akabarikiwa na wewe akakwambia nakupa godoro tena mpya, ambao umeitunza hela ili ununue imekushinda, lakini nyota ilionekana siku moja imekupa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu ongeza makofi zaidi hapo. Siku moja tu nyota ikakupa gari. Nimeguswa nikupe gari, nimeguswa nikununulie gari, nimeguswa nikununulie simu, nimeguswa nikuletee simu, nimeguswa. Yani amesikia kabisa huko alipo, ameguswa, amekuja na kununulia simu. Nimesikia nikubariki simu, nimesikia nikubariki spika hii, nikubariki kitu changu hii. Nini? Nyota imeonekana siku moja. Vitu ambavyo umefunga, umeomba, vitu ambavyo umetunza hela ili uvipate, ndani ya mwaka haujawahi kuvipata, lakini siku nyota iliposhinda tu siku moja ikaonekana, ikakupa hicho kitu. Ngeukie mwenzio mwambie, unaelewa maana ya nyota? Unaelewa kabisa maana ya nyota? Haleluya. Sema amen. Hiyo ndio siri kubwa ya nyota. Inashinda vita ambavyo vilikushinda muda mrefu. Na ndio maana wewe jitahidi sana kuingarisha nyota yako. Jitahidi sana nyota ionekane. Kuna vitu utavipata ambavyo umevitolea jasho muda mrefu, lakini utavipata siku moja. Nyota zikapigana. Nyota huwa zinapigana, zinapigania nafasi. Nyota zinapigania nafasi. Nyota zinapigania uteuzi. Nyota zinapigania kuchaguliwa. Nyota zinapigania nani akae wapi, nani akae wapi. Nyota zinapigana. Najua, na ndio maana wataalamu wa nyota, haleluya, tuko pamoja. Naomba natabiri nyota yako ikupiganie mwezi huu. Inua mikono juu. Nyota yako ikupiganie ofisini kwako. Nyota yako ikupiganie mtaani kwako kwa jina la Yesu. Nyota yako ikupiganie kwa damu ya Yesu. Haleluya. Maana nyota, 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 nyota. Nyota yako ndio sababu kubwa ya kukushindia. Yaani nyota ndio inakupigania.
Maana nyota huwa zinapigana. Wote ni wacheza mpira, lakini nyota inawapigania ili waweze kushinda. Tunataka tuangalie andiko moja hapa ili uone namna ambavyo nyota. Hebu fungua Mathayo. Tuliangalie hichi kitu Mathayo. Fungua Mathayo. Shanduru woshaka pa indara woshika papa. Indire woshika ndama mandara woshika papa. Shinda mama shaka. Shekere woshika. Nyota yako inakupigania. Nyota yako inakupigania. Kabla hujafungua Mathayo, naomba unisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kabla hujafungua Mathayo, hebu naomba nifungulie Isaya. Fungua Isaya. Fungua Isaya. Ukiwa umefungua Isaya, nataka niongee hivi. Kama leo umeshindwa vitu fulani, kama leo umeshindwa vita, kama leo umeshindwa vita vya ndoa, vya kuwa na ndoa, umeshindwa vita vya kuwa na maisha mazuri, umeshindwa vita vya kupokea vitu vya thamani, kama leo umeshindwa, kama leo umeshindwa, ni kwa sababu adui wa maisha yako yeye ukufuatilia sana kila mwezi kwa habari ya nyota yako itaonekana kiasi gani mwezi huu. Nisikilize haya vizuri. Na ndio maana sio rahisi sana adui wa maisha yako kuja kufanya vita na wewe vya matusi, vya kukushika mavazi, vya kukutukana, vya kunena vibaya juu yako. Lakini adui wa maisha yako siku zote huwa anamulika mwezi huu wa tatu, mtu huyu nyota yake itaonekana kiasi gani na inabeba vitu vya aina gani ndani ya huu mwezi. Jumapili nimefundisha somo kubwa la baraka la makabila 12 za wana wa Israeli, na nikafundisha na malango 12 ambayo imegawanyika mara nne, huku tatu tatu tatu, ambayo ilikuwa ikiwakilisha wanawake wa Yakobo. Na nikaeleza kwamba ilitabiriwa nyota itatoka Yakobo, na katika watoto wa Yakobo 12 ni nani aliyekuwa nyota ya alfajiri ambayo ni nyota mashariki? Tuliangalia tumbo la Raheli ilikuwa ni tumbo la mashariki, aliyetoka pale alikuwa ni mtoto anaitwa Yusufu. Nikasema nyota ni 12 sawa sawa na kabila 12 za wana wa Israeli, nikimaanisha kwamba wana wa Israeli kila mtoto ana nyota yake. Kila mtoto ana nyota yake. Watu mnisikilize kidogo. Kila mtoto ana nyota yake katika kabila 12 za wana wa Israeli. Na kama nyota ilivyo 12, na ndivyo ilivyo watoto wa Yakobo 12. Na mwezi tukaona malango yako 12 pia na yalivyogawanyika. Na ndivyo ilivyo kwenye nyota. Mwaka uko na miezi 12. Mwaka huo ina miezi 12. Na huu mwaka ulivyo na miezi 12 ni sawasawa na nyota 12, na ni sawasawa na watoto wa Yakobo 12.
Ina maana kila mwezi inabebaga nyota yake. Hii amunielewi sana. Amunielewi sana. Mawazo yenu yako mbali sana. Mawazo yako mbali sana. Sema haleluya. Wa Jumapili nafikiri watakuwa wamenielewa, ambaye nilikuwa nao Jumapili. Kila mwezi huwa inabebaga nyota. Na hii nyota ambayo inabebaga kila mwezi, hii nyota inakuwaga inabeba kulingana na kabila 12 za wana wa Israeli, na nyota ziko 12 na malango yako 12. Na ndio maana sasa huwa inatokeaga nyota yako inaungamanishwa na mwezi wako wa kuzaliwa na siku yako ya kuzaliwa. Kwa lazima utambue kwamba ukifika mwezi 12, yani kwenye mwezi uliopo, na maana mwezi wa kwanza inabeba nyota ya mtoto fulani wa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Hivi mnanielewa? Inabeba mzaliwa wa kwanza ambaye ni Ruben, sio mzaliwa wa kwanza Yakobo, ambaye ni mwezi wa kwanza. Lazima katika kabila 12 za wana wa Israeli, watoto 12 wa Yakobo, na nyota ziko 12, na kila nyota ina mwezi wake. Mwezi wa kwanza ina nyota ya aina fulani. Kama umezaliwa mwezi wa kwanza, kuna ishara fulani za aina ya nyota, na kuna watoto wa Yakobo ambao kuna aina fulani za zile nyota zinakuwa zimeungamanishwa na wale watoto wa Yakobo. Sasa utakapoingia mwezi wowote ule, lazima waganga, wachawi, vitu vya rohoni huwa vinatambua, vinaelewa huu mwezi ni mwezi wa nini, huu mwezi umebeba nini, huu mwezi umebeba nini. Na ndio maana jifunze sana kujua kwamba mimi nimezaliwa mwezi wa 4. Kama nimezaliwa mwezi wa 4, katika watoto wa Yakobo wa 4 alikuwa ni nani? Sijaeleweka. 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 Tuko mwezi wa tatu. Amen. Mwezi wa tatu, mtoto wa tatu wa Yakobo ni nani? Amen. Mtoto wa tatu wa Yakobo ni nani? Na yule mtoto wa tatu wa Yakobo, tuangalie baraka zake ni zipi. Na we kama umezaliwa mwezi wa tatu, angalia unatembelea baraka ya taifa gani la Israeli. Kulingana na yule mtoto wa tatu wa Yakobo alikuwa ni nani? La kupoteza. Sasa sikiliza sasa ilivyo. Hebu fungua Isaya. Isaya, umefungua Isaya 47. Isaya 47, Biblia imeandikwa hivi. Isaya 47, tuanze kusoma mstari wa ngapi? Tuanze kusoma mstari wa 9, naanzia wa 9 kwa sababu. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja. Lakini katika haya mambo mawili yatakupata dakika moja katika siku hii moja. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umetumaini ubaya wako, umesema hapana anionaye, hapana anionaye hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Na msiba utaangukia, utaweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usiojua. 12. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka Wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuayo falaki, na wasimame hao wajuayo falaki, wazitazamayo nyota, watabiriayo kila mwezi mambo ya mwezi huu. Msikize, hebu soma hapo. Shida hamna Biblia watu wa Mungu. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuayo falaki, wazitazamao nyota, wazitazamao nyota, watabiriayo kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakuokoe na mambo yatakayokupata. Wazitazamao falaki. Falaki ni kakitabu fulani kadogo ka Kiislamu ambako huwa kanapiga dua ka falaki. Waislamu wanajua kitabu cha falaki ambao tumepita huko. Falaki. Watazamao falaki, watazamao nyota, watazamao nyota, watazamao nyota. Huwa wanatazama huu mwezi wa tatu tuna nyota gani mwezi wa tatu ambayo ina nguvu itakayoonekana. Kila mwezi wanajua uwezo wa mwezi na wanajua mtu huyu mwezi huu kuna nyota yake itaonekana, kuna baraka yake itaonekana. Mtu huyu mwezi huu kuna kitu kitaonekana. Wachawi hawasimamaji mbali kila mwezi, na ndio maana utashangaa ndoto zako zinabadilika ghafla. Mara unaota ndoto unaibiwa nguo, mara unaota ndoto unanyolewa. Wanapiga falaki yao, wanapiga ramli yao, wanaona mwezi huu ni mwezi wa fulani, nyota yake ipate nafasi, nyota yake ionekane, nyota yake ipige nafasi, nyota yake ibarikiwe. Wanaangalia walivyo sawa chawi, huwa wanaangalia hii nyota kiroho imeungamanishwa na mtoto yupi wa taifa la Israeli. Mtoto wa Yakobo ameungamanishwa na mtoto yupi? Kama ni mwezi wa tatu, mtoto mzaliwa wa tatu ana nini? Ana nini? Ana nini? Kama kuna laana, wanataka laana ikupate. Kama kuna baraka, wanaondoa ile baraka yule mtoto wa mwezi wa tatu, wanataka walete mabaya ya kupate wewe. Na pia wanaangalia nao pia mwezi wako wa kuzaliwa ni mwezi wa ngapi. Haleluya. Wanaangalia, na ndio maana usipuuzie unapoanza kuota ndoto mara hazieleweki. Elewa kwamba wameshajua ndani ya maisha yako kuna kitu mwezi kitaonekana. Wanaanza wanapiga falaki, wameishajua huu mwezi umeungamanishwa baraka ya mtu fulani, tumuibie nyota yake, tuififize nyota yake, tuiroge nyota yake, tuichukue nyota yake. Wanaanza kufight kwenye ulimwengu wa roho, wanaanza kupigana vita na wewe ili nyota yako waififize, nyota yako waiibe, nyota yako yani waiondoe, ili ule mwezi upite, ile baraka ya kupandisha cheo ipite, ile neema kupata kitu fulani ipite, baraka ya mchumba ipite, kile kitu ambacho kingetakiwa kitokee mwezi huu kinapita. Kuna ndoto uliota, mara unadumbukia shimoni, mara sijui umefanyaje. Wanajua huu mwezi, huu ni mwezi wa mtu kuonekana. Wanaanza kufanya vita juu ya nyota yako. Hili maana wanajua, mchawi wanajua kinachokushindia wewe nafasi, kinachofanya watu wakupa vitu, kinachofanya watu wakubariki, wanajua ni nyota yako pale itakapoonekana. Wanaingia rohoni, wanakuibia vitu ambavyo vitaishiria nyota yako mwezi huo iwe hafifu. Hello? You can take his, unaweza kuchukulia kawaida, lakini wameshajua wanaiba nyota yako sikio wameifanyia wanavyojua, wanaibana iwe hafifu. Wanaangalia mwezi wa tatu ni mtoto wa nane wa Yakobo, ni mtoto fulani. Mtoto fulani wa Yakobo, mtoto wa Yakobo alibarikiwa kwa baraka zipi? Wanaziangalia baraka fulani, baraka fulani. Huyu mtoto hatakiwi. Hivi Jumapili tulivyoangalia habari, hebu naomba ili nikupeleke kwanza kidogo nielewe. Fungua Mwanzo 49. Fungua Mwanzo 49. Ili nielewe kidogo. Nafikiri ilikuwa hapo Ile ambayo tuliona baraka ya Yakobo ilikuwa ni Mwanzo 40 na ngapi? Ilikuwa 49.
Mstari wa ngapi? Okay. Sawa sawa, iko 49, barikiwe. Kuna mahali nataka nipate hapa. Hebu fungua Mwanzo sura 49. Hebu anza mstari wa 49, mstari wa kwanza hiyo. Yakobo akatoa wanawake akasema, kusanyeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Tunaanza mstari wa 3. Ruben. Ruben ni mzaliwa wangapi? Watu wa Mungu, naenda mbali lakini sikio takia nipeleke hapa. Ruben mzaliwa wa kwanza aliambiwaje? Huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu, sawa, na nguvu, kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukaitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Ulikipandia kitanda changu. Hii ni nini? Rubeni ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Yakobo, ambaye ni mwezi wa kwanza wa Yakobo. Kuna vitu ambavyo alitamkiwa hapa. Wachawi wao wanajua. Unajua watu wa rohoni, watu wa Mungu wanajua Biblia kuliko unavyojua. They know mwezi wa kwanza lazima kuwepo na ugumu gani kulingana na zile baraka ambazo alitamkiwa. Msikilize watu wa Mungu, ambaye hii mwezi wa kwanza ndio mzaliwa wa kwanza huyo. Anaambiwa maneno, mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Unaona kuna malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kwa maji. Basi usiwe na ukuu. Sikiliza anavyoambiwa. Ndio maana mwezi wa kwanza kuna ugumu fulani. Kuna ugumu fulani, kuna ugumu wa pesa, kuna ugumu wa kuendelea. Anakatazwa asiwe na ukuu. Huyu ni mzaliwa wa kwanza ambaye ni mwezi wa kwanza. Inatamkiwa. Adui anajua mwezi wa kwanza kuna mzaliwa wa kwanza sawasawa na nyota. Inatakiwa nyota ya mwezi wa kwanza zote watu wasiwe na wasionekane, wapate hali ngumu, ukuu usipatikane. Na kama umezaliwa mwezi wa kwanza unakuwa connected na hicho kitu. Wanashapiga bao zao, wanaangalia. Wanaangalia, huo ni malimbuko yangu. Malimbuko ni nini? Malimbuko ni kile kitu cha kwanza ambacho nakipata natoa, ni malimbuko. Wanaangalia mwezi wa kwanza na kuonyesha, wanaangalia huu mwezi kusiwepo na ukuu wowote, hakuna mtu, ugumu uwepo wa pesa, hali iwe ngumu, kila kitu. Wanajua tafsiri za nyota, wanaelewa nyota 12 ni sawasawa na watoto wa Yakobo 12 na mwaka una miezi 12. Wanakuwa wanapiga ramli zao, wanaangalia kulingana hivyo, halafu wanajua namna ya kutamka pale. Hebu mstari ule wa ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 5. Simeoni, sawa, Simeoni na Lawi, sawa, ni ndugu. Ina maana mtoto wa pili ni Simeoni, mtoto wa tatu ni nani? Ni Lawi. Sasa tunaangalia Lawi ni mwezi wa ngapi? Wa tatu. Anaambiwaje? Simeoni na Lawi, pango zao ni silaha za jeuri. Sikiliza hicho kitu. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Unaona, wanaangalia. 7, ghadhabu yao ifanyaje? Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Unasikiliza? Mwezi wa ngapi huu? Wa tatu. Sikiliza haya maneno. Sikiliza hii baraka, mwezi wa tatu unaendaje? Kama umezaliwa mwezi wa tatu wanajua. Nachokifundisha sijui na wangapi wananifuata. Au una Biblia? Haleluya. Unaona mwezi wa tatu ulivyo? Kuna ghadhabu hapo. Kuna hasira hapo. Kuna namna hapo inaambiwa hapo.
Wanapiga, wanaangalia mwezi wa tatu, mtu huyu nyota yake ingetakiwa ikaonekana, iondolewe, ghadhabu ndio itembee. Maana kwenye anga ya kiroho mwezi wa tatu ni nyota ya ghadhabu, lakini huyo kuna namna nyota yake ingeonekana mwezi wa tatu, muungamanishe. Usiku wanakuja tu, lazima wafanye chochote ambacho kitakuletea usiwe na tabasamu. Watakuletea lolote ambalo likufanye ugazabike, usiwe na furaha. Maana nyota ya mwezi wa tatu wanajua connected na mzaliwa wa tatu wa Yakobo. Watazamao bao wanajua habari za mwezi, mambo yatakayo tokea, wanajua mambo yatakayotokea, maana wameshajua unabii namna ambavyo mwezi wa tatu umetabiriwaje kulingana na ile nyota ya mzaliwa wa tatu wa Yakobo. Mzaliwa wa nne, sura ngapi tuko? Ya 8. Yuda ndugu zako hii ni mtoto wa ngapi? Wa nne huyu. Mwezi wa nne huu tunampata Yuda, nyota yake anasemaje? Yuda ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Sikiliza, Yuda ni mwana simba, ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu umempanda aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? 10, mstari wa 10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala simba ya Yuda haitoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Ni nani huyo? Yuda, ambaye Yuda ni mzaliwa Yuda ni mzaliwa ngapi? Wa nne. Na Yesu Kristo ametoka ukoo wa nani? Wa Yuda. Unaona, watu wazaliwa ile kuna ukuu, kuna ufalme. Mwezi wa nne kuna ufalme, kuna ukuu pale. Wanajua mwezi wa nne kuna mtu kuinuliwa, kuna kitu. Wapigao bao wanajua, wanaipindisha. Unaanza kuona vita vinaanza pale. Hivi unanielewa hichi kitu? Amen. Wanapiga bao, wanajua nyota ya mwezi wa nne nyota gani? Nyota ni mwezi wa nyota ya Yuda. Nyota ya Yuda baraka zake kwenye anga ya kiroho inasemaje kuwakilisha mwezi wa nne? Angalia ukuu wake. Ye fimbo ya ufalme haitaondoka kwake. Na yeye ni simba. Na hapo ndipo Yuda akabadi. Ndio maana Yesu anaitwa mwana Yuda, alitokea hapo Yesu Kristo, ufalme wake, na ndipo atakapokuja amani Yesu Kristo. 11, atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amevua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Huyo Yesu Kristo huyo. Tunaenda 12. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. 13, ambaye ni mzaliwa wa ngapi? Watano. Zebuloni atakaa pwani ya bahari. Huyu ni Zebuloni, atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merekebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Tunaenda mstari wa 14. Anakuja mtoto wa ngapi? Wa sita. Isakari ni punda hodari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake likachukua mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Mwezi wa ngapi huo? Wa sita. Haleluya. Mungu anaangalia nyota ya mwezi wa sita ni Isakari. Tunaenda mstari wa 10 na ngapi? 15, 16. 16 ambaye ni mtoto wa ngapi? Mtoto wa saba, mwezi wa saba huo. Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, baf baf katika njia, amuae visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Ningewaelewesha sana hizi baraka, lakini nawapa tu mifano. Siku nikitaka kuhubiri ndio nitakuja niwaambie kila kitu na maana yake. Huyu ni mwezi wa ngapi?
Wa saba, mtoto wa saba. Wokovu wako nimeungoja e Bwana. Tunaenda mtoto wa nane, Gadi. Gadi. Gadi ni jeshi litamsonga. Gadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Unaelewa? Ndo Gadi ni jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Huyu ni mtoto ambaye shari zake haziishaji. Yaani yeye mkianzisha mpaka visigino mtaendelea, shari haishi. Kuna mtoto mkigombana, watu mkigombana, yani yeye atakufuatilia. Sina muda kuanza kuelezea ya mambo, nitakuelezea baadaye. Hii ni nyota ya mwezi wa ngapi? Wa nane, ambaye inaenda mtoto wa ngapi? Wa nane. Hiyo nyota, umezaliwa mwezi wa ngapi? Wewe unaangalia nyota yako hapo, huo mwezi unakuwaje? Tunaenda mwezi wa ngapi? Tuko mstari wa ngapi? Wa 20. Asheri. Asheri chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Kitu baraka sana Asheri. Asheri. Ndio maana hata katika kuwapa watoto wako majina, wewe unaangalia hivi vitu kwanza kabla hujampa mtoto jina. Gadi, Gadi nini maana yake katika hali ya kiroho? Unampa mtoto Dani, elewa. Asheri. Asheri atatoa tunu katika wafalme. Ni mtu ambaye ana vitu vya thamani atakavyokuwa navyo kwa ajili ya wafalme. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa nane? Ni wa tisa? Ambaye ni nyota ya Asheri. Mwezi wa tisa. Nani, kuna mtu anaitwa Asheri hapa? Nani ana ndugu anaitwa Asheri? Huu ni mwezi wa tisa, nyota ya Asheri, ambaye yani yeye ana vitu vitamu, vitu vizuri, na yeye ana vitu vya kuwapa wafalme, watu wakuu. Ana vitu vya kuwapa watu wakuu, ana tunu ya kuwapa wafalme, ya kuwapa watu wakubwa. Hii ni nyota ya mwezi wa nane. Nani amezaliwa mwezi wa nane hapa? Mwezi wa tisa. Nani amezaliwa mwezi wa tisa? Kumbe wewe una vitu vya kunipa bwana. Unaona hizi nyota zinavyoenda? Anacheka. Unaona, maana kumbe ndio maana unanibarikigi bwana. Nimeshaelewa, itabidi nikamate hiyo kumbe. Huyu unaona nyota, unataka kunibariki, nibariki tena, nibariki hata 100,000, maana wewe una tunu vya kuwapa wafalme. Haleluya. Piga Yesu makofi, amen. Elewa hivi vitu, angalia wingu lako. Haleluya. Mwezi wa ngapi? Angalia mwezi wako, angalia mwezi wako. Mimi hii nimeona sio leo kwa nini? Hii ilikuwa na siku nyingine ya kufundisha. Lakini hii sijui kwa nini imetokea. Angalia mwezi wako, umezaliwa mwezi wa ngapi? Na hapa tunakupa hapa. Tuko mwezi wa 9 hapa, Asheri. Asheri. Asheri chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Angalia tu watu wa mizimu, mtaona hicho kitu tunachowaambieni. Hebu tunaenda mstari, tunaenda eti mstari. Mstari wa ngapi tunaenda? Mstari wa 21, si ndio hivyo? 21 ambaye ni mtoto wa ngapi? Wa 10, Naftali. Ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Asheri ni ayala. Wangapi wamezaliwa mwezi wa 10? Si unaye mkono. Mwezi wa 10 unatakiwa utoe maneno mazuri. Usiwe mtu wa kutoa maneno mabaya. Wewe ni ayala, ile ndege ambaye anatamani mahali penye utulivu. Amen. Tamani mahali penye utulivu. Maneno yako wewe hauna yani kuongea kwako hauongeki, yani kama hutaki ndio unaongea. Maneno yako yani unaongea kwa busara fulani. Yani kana kwamba tunasema sauti ya wizi. Unaweza kaongea hicho kitu. Haleluya. Hiyo ni nyota. Mwezi wa ngapi? Wa 10, mtoto wa 10. Tunaenda mtoto wa 11. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Do you see that? Hii ni ya mwezi wa ngapi hiyo? Wangapi wazaliwa 11?
Walizaliwa mwezi wa 11 ni wanani hapa? Do you see? Yaani mwezi wa 11 unaona nyota yake ni nyota ya Yusufu. Haleluya. Inaweza kuwa ni tunakuja 11, 12 tunampata nani? Yusufu anaendelea sana. Ukimsoma Yusufu anaendelea sana. Anaendelea sana Yusufu. Anaendelea, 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 anaendelea. Tunakuja 27. Yusufu tulisoma Jumapili. Ya 12 ni Benjamin. Benjamin ni mbwa mwitu mwenye kurarua, rarua. Sawa, na ndio maana mwezi wa 12 mnararuaga sana. Mwezi wa 12 mnaharibu hela nyingi sana. Yaani mnachinja. Yaani kila mtu achinje kuku. Unaona nyota. Paulo, mwezi wa 12 lazima urarue kuku. Upambane tu. Hivi kuna mtu amenifuata? 20 na ngapi? Benjamin ni mbwa mwitu mwenye kurarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Mwezi wa 12 mwezi ya ulaji. Hiyo nyota hiyo lazima ule. Sasa hii ndo maana atazamao bao ajuae mambo ya mwezi yatakaye kupata. Haleluya. Sijui mnanielewa. Tunarudi sasa kwenye Isaya. Nafikiri nimekupeleka hapa. Rudi sasa kwenye Isaya 47. Rudi kwenye ile Isaya 47. Uone nilichokifundisha hapa. Uone sasa wataalamu wanavyokuaga na ujanja kukuzidi. Isaya ile 47. Ule mstari wa 13. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, watazamao nyota, watabiriao kila mwezi mambo ya mwezi huu. Wanajua. Watabiria kila mwezi mambo ya mwezi huu. Wanajua nyota ina nyota 12 sawa sawa na watoto wa Yakobo 12. Wanajua mwezi wa 12 mwezi wa kula. Atakula, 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 ataka ale, atachinja, atararua. Nyota yatembea, wanakuungamanisha wakufanyieje? Kwa hiyo kuwa makini, nyota yako ndiyo inayokupigania vita hapa duniani ili ushinde, ili upokee nini, uwe na nini, ni nyota. Ukae na nini, nyota. Wachawi wakielewa hivyo, waanza kupigana nyota yako. Huu mwezi wa 5 nyota ya mtu itaonekana. Je, mwezi huu unabeba nini? Wanaangalia sawasawa na watoto wa Yakobo. Huu mwezi wa 3 mtoto wa Yakobo, mtoto fulani, kuna hichi na hichi kilichotamkiwa cha baraka kisimpate. Kama kuna sehemu ya laana iwe juu yake, wanaanza kukuwinda usiku. Usiku ndo wanaanza pale. Mara wakuibie nguo, mara unachanjwa, mara ndoto isiyoeleweka, mara unanyolewa nywele, mara nini. Ili wanajua mwezi huu wa 3 kuna kitu, tuififize nyota. Ukiamka sasa asubuhi, nyota imeshafifizwa. Hauko tena sawa, ni dhaifu. Hauko tena sawa, unashindwa kushinda vita vya dunia. Si kwamba uishi duniani, si kwamba utafuti, si kwamba upigani, ni kwa sababu tu nyota yako wanakuwa wanaishinda nguvu, nyota yako wanaififiza kila wakati. Ndio sababu hauwezi kupick up, hauwezi kufight kitu, hauwezi kufanya chochote. Unatamani ujenge uweze, unatamani hata umiliki viatu vizuri, unachanga hela hamna, nyota haikupi. Nyota, watu wa Mungu, nyota yako, mchawi alali kwa ajili ya nyota yako, waganga hawalali kwa ajili ya nyota yako. Unajua katika mtaa, kanuni ya mtaa, mtaa huwa una mapepo 1000 ambao wanafunika ule mtaa ili kuwakilisha giza kwenye mtaa ule. Na yale mapepo huwa ndio yanapewa taarifa, mwezi huu kwenye mtaa huu kuna nyota mtu fulani, inampigania ili apate nafasi kazini, inampigania ili aweze kupata mme, inampigania aweze kupata mke. Tumletee vita vinaanza usiku, shida fulani, ile nyota ififize. Aliyetaka kumletea vitu asimletee tena. Nyota yako ndio inakupigania vita. Jitahidi sana, fight, usiruhusu kupata udhaifu wa kuona nyota yako. Ukiona mtu anakuambia mbona sikuelewi umekuwa kuaje, chukulia hatua.
Kama ni kufunga funga, kama ni kuomba omba, kama ni kuja madhabahuni toa sadaka yako toa, pambana. Ukiona ndoto usiyoielewa, mara unadumbukia shimoni, mara uko ziwani unaogelea. Unajua watu wa Mungu, naambieni, katika wizi wa nyota wa sehemu yao ya kutunza ni baharini, ni ziwani. Ziwa ndo store ya shetani, bahari ndo store ya mashetani, ni baharini. Baharini watu wakiibiwa nyota ni baharini, mali zikiibiwa ni baharini. Hebu sema narudisha leo, ewe ziwa achia nyota yangu. Inua mikono yako juu, sema ewe ziwa, bahari, achia nyota, achia nyota yangu, nyota yangu iliyokaa baharini nairudisha leo kwa jina la Yesu. Sema njoo, naitoa nyota yangu, naitoa ziwani, naitoa baharini, naitoa ziwani, naitoa baharini, naitoa baharini, bahari ya India, bahari ya India, achia nyota yangu. Mto, mto, achia nyota. Ewe ziwa Victoria, achia nyota yangu. Popote vitu vyangu vilikohifadhiwa katika maji, ziwani, kwa damu ya Yesu, naamuru malaika avitoe, atoe huko, atoe ukuu wangu, atoe heshima yangu, toe nyota yangu. Sema njoo! Nyota yako ndio inayokupigania, is fighting you. Ndiyo inayokupigania vita kanisa. Adui akiififiza nyota anafifiza maisha yako. Adui akifunika nyota, utashangaa kuna vitu ambavyo vinakupita pita na ni vyako. The things which is belong to you vinakupita tu. Gari ya kwako inakupita, kikombe cha maji cha kwako inakupita, kazi ya kwako inakupita, mme wa kwako anakupita, mke ni wako anakupita. Zawadi hii ilikuwa ni yako, imekupita. Shida ni nini? Nyota ilishagafanyiwa kitu tayari. Kuna mtu ambaye ameinua nyota yake, imepigana, imepata kile kitu. Watu wa Mungu, kupata kitu ni vita. Inua nyota yako sana. Inua mikono yako juu, fumba macho. Sema, Roho Mtakatifu, jioni ya leo naomba unipe nguvu ya nyota. Inua nyota yangu tena, ipokee nguvu ya kupigana vita hapa duniani. Nishinde vita, vita vya kazi, vita vya nafasi, vita vya kupokea pesa, vita vya kuinuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wachawi na waganga wanayepiga ramli ili kutazama mambo yatakayonipata huu mwezi wa tatu, ili wayapindishe, ninaamuru moto uwateketeze wa kila mchawi wa maisha yangu. Sema fire, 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 fire. Natuma moto, sema natuma moto. Natuma moto kuteketeza wachawi wa maisha yangu wanayepiga bao kuangalia baraka itakayonipata mwezi huu wa tatu. Ninaamuru leo, e malaika wa vita, malaika Mikael, simama upande wangu jioni ya leo. Mashetani yanayoweka ugumu kwa ajili ya maisha yangu, hii ni nyota yangu isionekane, nisipokee zile baraka za mwezi huu. Ninaamurisha kwa damu ya Yesu, mapepo teketea, uchawi waka moto, uganga waka moto. Sema moto, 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 iteketeze uchawi na uganga. Sema fire, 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 fire. Sema tu moto, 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 moto. Sema moto, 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 moto. Sema reka pasha papa porobo shapa rina mashapa rika parabo shapa majini makata majini maimuna mapepo inayezuia moto, naachilia moto, achilia moto, rika pasha moto, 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 rita parabo shapa moto, moto, moto. Baraka zangu za mwezi huu naamurisha nyota yangu ikang'ae, ikaonekane, ipate mng'ao, ionekane. Ina marabo shapa, wachawi na waganga, naachilia moto, fire, pray.
Wachawi wananifuatilia usiku ili kuizofisha nyota yangu, kuififiza nyota yangu, kuifanya nyota yangu ififie, nyota yangu ififie, nyota yangu ififie. Ile kibali nilichokipata mbele za watu kirudi tena nyuma, kibali nilichokipata mbele za wakuu kirudi nyuma. Ninaamrisha nyota yangu ikangae tena, ikangae tena, ikangae tena, ipate mng'ao, ipate nguvu kwa damu na kondoo. Enyi waganga na wachawi, ninawateketeza, ninawapomopomoa, ninawasambaratisha, ninawateketeza. Moto, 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 vita vya kiroho vinavyopigana kwa ajili yangu, itaparaboshapa, ninateketeza, ninasambaratisha. Fire, pomoa, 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 pray. Ekaparaboshapa, ramashapa, inamanamashapa. Wanayezuia nyota, wanayezuia nyota, wanayezuia nyota, wanayezuia nyota ili nikose upenyo, natuma moto. Wale wachawi wanawake, wachawi wanaume wanayefuatilia nyota yangu usiku na mchana, wananifuatilia, naachilia moto, naamuru moto, naamuru moto. Rikaparaboshapa, inamamaraboshapa, etepashapa, rikapaparaboshapa, inamashapa. Ninateketeza wale waganga wao, ninateketeza wale wachawi, mapepo na mizimu wanayefanya vita ya kiroho kwa ajili ya nyota yangu. Ninawosha moto, napiga moto wapepo, mapepo, mapepo ya ukoo, mapepo ya toka nyumbani kwetu, mapepo ya toka utotoni, mizimu inayofuatilia nyota ili kutabiri, napiga wachawi wanayefuatilia kwenye ulimwengu wa roho, nateketeza. Omba, omba, shindana, indaparabosha. Wachie nyota yako, walioiba nguo zako, wachie nguo zako, walioiba nyota yako, wachie nyota yako, walioiba mali, waliokuchanja chale rohoni, walioiba viatu, walioiba nguo za ndani, walioiba nywele yako, inamashapa, naamuru moto, fire, rekapashapa, inamashapa. Lazima nyota yangu nipiganie, nyota yangu nipiganie, inipe mali, inipe pesa, inipe gari. Nyota yangu lazima nipiganie, inipandishe cheo, inipe watu wakubwa, iniletee watu. Nyota yangu lazima nipiganie kwa damu ya Yesu. Ikaparaboshapa, enemamanamashapa, ikapapapapa, etereboshapa. Nyota yangu nipiganie, inamamaraboshapa, nyota nipiganie, inamashapa. Nyota yangu inipiganie vita kwa damu ya Yesu. Nyota yangu inipiganie vita vya ujenzi, inamaraboshapa, nijenge, nimalize kujenga, nisimame, niendelee kiutuma. Nyota yangu nipiganie. Wanayepigana nyota yangu na amuru moto, waganga na wachawi wanaishindana nyota yangu, inamaraboshapa, natuma moto, itapashapa. Omba, simama, omba, wekapashapa, inamashapa. Wanayeshikilia nyota, wanayetumikisha nyota, na amuru moto, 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 inamashapa, inamaraboshapa, moto, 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 ikapashapa, moto, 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 inamaraboshapa, kwa damu ya mwana-kondoo, wekapashapa, inamashapa, fire, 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 wekapapapa, inamaraboshapa. Vile vita vya kiroho, inamaraboshapa, wanayefight na mimi, wanayepigana, wanayetazama bao, wanaangalia mambo yatakayonipata mwezi huu, nami naamuru mapepo yasinipate mabaya, yasinipate mabaya, ila nyota ionekane, nipande baraka, niinuliwe cheo, niende, naamuru moto, fire, pray. Setekaparabosapa, ramandapashapa, etereboshapapa, inamandarabosapa, ikapashapa. Poroboshetereboshapa. Ninatembelea nyota ya Yusufu kwa damu ya Yesu. Inamashapapa. Natembelea mwezi wa 11, nyota ya mwezi wa 11, nyota ya Yusufu. Wanayebadilisha nyota, wananipeleka kwenye mwezi wa pili, mwezi wa ngapi? Natembelea nyota ya baraka, nyota ya mashariki ya Yusufu kwa damu ya Yesu. Enyi waganga na wachawi, teketea, angusha, piga, shindana vita, pray, shindana, pray. Nakataa kushindwa, nakataa kushindwa, sitakuwa dhaifu katika dunia hii. Nakataa kufikia viwango, lazima nifikie viwango vyangu. Nakataa kuwa kawaida, napambana. Wanashindana nyota yangu ili waififize. Ni mtu wa kawaida, ni stuck, nisiendelee. Ni mtu wa viwango vidogo, nakataa kwa damu na kondoo. Rapakashapa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Sitakubali kuishi kawaida. Nitapashapa, nitashindana vita kwa damu ya Yesu, nitashindana vita. Rinamashapa, kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashapa, achia nyota, achia nyota, naingarisha nyota yangu tena, naingarisha, naingarisha. Rekaparabosapa, itapapapa, rekaparabosapa, inamandereboshapa. Naingarisha nyota yangu kwa damu ya Yesu, naingarisha nyota yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Ikaparabosapa, inaingarisha, inamashapa, naitoa utumwani, naitoa mikono ya watu wanaifuatilia, wanaifuatilia, wananipiga vita, wanataka niharibikiwe maisha, wanaiba nyota, wanaififiza nyota, wanailetea vita vya nyota kwa damu ya mwana-kondoo. Nakataa, naamuru moto.
Nashindana kama jeshi la Bwana ikapashapa, lazima nifike viwango, viwango vikuu, viwango vikuu, viwango vikuu, viwango vikuu, viwango vikuu, viwango vikuu, viwango vya kimataifa, viwango vikuu kwa damu ya mwanakondoo, viwango vikuu rakaparabo shapa. Nyota ni connect na watu wakubwa inamashapa. Ninaisafisha nyota yangu, naingarisha, nakataa wanayefanya vita na mimi, wananipeleka kwenye vyoo vichafu, nyumba chafu, ili waififize nyota, waififize nyota isilete baraka. Huu mwezi nakataa, najisafisha, naitakasa, naikirimu nyota yangu kwa damu ya Yesu. Inamamaraboshete ekapapapapa itaparaboshapa inamamaraboshapa ikapashapa. Nakataa kujishusha, nakataa kujizalau kwa damu ya Yesu. Naingarisha nyota, nainua tena ekapapa. Omba kwa imani, Bwana, Bwana enereboshapa inamashapa. Narudisha nyota, narudisha nyota, nyota ya kimataifa, nyota ya heshima, nyota ya ukuu, nyota ya pesa, nyota ya pesa, nyota ya baraka. Narudisha, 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 narudisha kwa damu ya Yesu. Inamashapa, nipate promotion, nikubalike mbele ya bosi, nikubalike mbele za watu, nipate mali, nipate pesa. Narudisha nyota. Choo! Kwa damu ya Yesu itaparabosha, natia nuru uso wangu, itapashapa nyota yangu nipiganie, nipigane, nipiganie kikazi, nipiganie kinafasi, nipiganie kihuduma, nipiganie kipesa kwa damu ya Yesu itapashapa. Nilivyovitafuta muda mrefu, nilivyotafuta muda mrefu, nivipate siku moja kupitia nyota yangu kwa damu ya Yesu. Rapa nyota ionekane, ikang'ae, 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 ikang'ae. Rekapashana mashapa, rekaboshapa, inamashapa, robosha mama, iteke reboshapa, enemana mashapa, ikapapapapa, roboshantapapa, ikang'ae mataifa yote, inamashapa, ofisini kwangu, kazini kwangu, mahali popote, ikang'ae inamashapa, watu waione, wainamashapa, nifikie viwango vyangu, ndoto zangu, nafasi yangu niifikie kwa damu ya Yesu, ikang'ae inamashapa, kwa damu ya kondoo, rererereboshete rabashapa, inamamamamamamama, okoroboshete baba, itapabaraboshapa, nakataa kuwa dhaifu, inamaraboshapa, na amuru nyota yangu ipokee nguvu, ipokee nguvu. Omba, ombea nyota yako, ikapashapa, ronamamaraboshapa. Kama nimeibiwa nywele, narudisha, narudisha nyota, narudisha. Kama wamechukua mavazi yangu, wameniibia, natoa, ewe ziwa toa, ewe ziwa achia, inamashapa, bahari achia, rekapashana mama ya tererewosha na warawoshe kapa pokoroboshe tererere tekaraboshinima pororoboshe teraba pokorina mama porobosheta porobaba itaparabosha pokorina mama mama itarababashete kapapashapa. Nakataa, nakataa, nakataa dhaifu, nakataa, nakataa, nakataa kwa dhaifu. Naamuru nyota, naamuru nyota, nyota ikang'aa, nyota ionekane, ina mashapa ekabashapa, nishinde vita, nishinde vita vya kazi, vita vya kuolewa, vita vya kuoa, vita vya pesa, vita vya kujenga, indapashapa, vita vya huduma, nishinde kwa damu ya Yesu. Nyota yangu naiamurisha, indaparaboshapa, ionekane kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kishike sadaka yako ya kinabii kwenye mkono wako. Kwa sadaka yako ya imani nitabiri kwa ajili ya nyota yako ikushindie vita. Unaposhika sadaka yako ya kinabii katika mikono yako kwa imani, unaposhika, nataka nitabiri kwa habari ya Nyota zilizomo ndani yetu ndizo zinazotusaidia kushinda vita. Wako wachawi, wako waganga, mapepo hawalali usiku na mchana. Wao utabiri na kuangalia mambo yatakayotupata mwezi huu, ili wafanye vita na sisi kwa ajili ya kuififiza nyota zetu, kuiba nyota, kutia giza nyota zetu, ili kile tulichokusudia tukipate mwezi huu tusikipate, kwa maana ni nyota tu ndio inaleta. Baba, sadaka tunazibeba kwa imani, tunakusihi Bwana majeshi, itupe nguvu, nguvu ya kushinda vita vya dunia hii. Nyota ipokee nguvu, nyota ipokee uweza na nguvu. Naachilia neema hii, achilia uweza huu katika jina la Yesu. Thank you Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus.